Kuwa mwanafunzi wa Yesu na kuwa Mkristo wa kweli sio kupata pesa. Kuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo, mfuasi au Mkristo, mtu ambaye anamfuata Bwana wetu Yesu Kristo, sio kwenda kujipatia utajiri. Au kuwa Mkristo au mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo, naongelea hapa mwanafunzi yule ambaye anajua mimi naongozwa na Yesu Kristo, mimi nimemchagua, ninamfuata Yesu Kristo. Mpendwa, sio kwenda kujipatia majumba na magari na pesa. Haya sio mambo ambayo yanakufanya wewe kuwa mtumishi au mtumishi wa kweli anayemtumikia Yesu Kristo. Sio mpaka upate magari ya kifahari au unaishi sehemu nzuri, alafu wewe ndio unawadanganya wafuasi wako kwamba hapa mimi ndo nimebarikiwa, angalia, angalia Mungu alivyonibariki, na ndiyo maana injili yangu inakubalika. Pendwa, huyu mtu sio mtumishi wa kweli wa Yesu Kristo. Na wewe sasa kama umechagua kumfuata Yesu Kristo, usianze kuwasikiliza au kuwafuata wanadamu. Tunamtangaza Yesu Kristo, tunaongelea watu kuwa wafuasi au wanafunzi au Mkristo. Mkristo kwa lugha nyingine ambayo ni rahisi sana ni kwamba ni mtu ambaye amechagua kumkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo, Kristo mwenyewe akuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na sio dhehebu na sio dini mpendwa, sio mchungaji fulani, sio mhubiri au hata awe mimi mwenyewe, awe ni mwinjilisti, awe ni mtu wa namna gani. Hapana ndugu yangu, unamfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo ukishachagua kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, lazima ujue kanuni zilizopo na zinazotumika, maana maandiko matakatifu yanatuonyesha vizuri kabisa kwamba haya yote ambayo mnahubiriwa katika injili za leo za mafanikio, kutoboa, kuinuliwa, kubarikiwa, sijui kutembea na kufanya na kutenda unavyopenda, mpendwa, haya ni mahubiri ya upotoshaji, ni waongo, ni siku za mwisho hizi. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote pale unaponitegea sikio katika siku ya leo, napenda nikukaribishe kuweza kuungana nami katika siku ya leo, na anayekuletea ujumbe huu ni Edmond Obedi. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuweza kuchukua nafasi na muda wako kuyasikiliza maneno ya Mungu. Naamini utabarikiwa pindi utakapoendelea kupokea ujumbe huu, maana hizi ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo wewe ukiona kwamba umeweza kuchukua muda huu, yani dakika hii ni dakika ya 3 ya mahubiri haya, kama umekaa chini na kusikiliza hadi hizi dakika 3 zikaisha, ni kwamba tayari wewe umeshaanza kumshinda na kumshinda shetani na kuushinda ulimwengu. Maana watu wengi wana ulimwengu ndani yao, yaani wewe unaishi na umebeba ulimwengu ndani yako, na ndio maana unaona unapambana sana na tamaa za kidunia. Unakimbilia sana mambo ya dunia, eh? Sasa mpendwa, mimi nakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Tunavyoanza mwaka huu mpya wa 2025, mimi nakutamkia baraka kwamba uweze kuwa na ushindi, ushinde ulimwengu. Ampe Bwana Yesu Kristo maisha yako, mkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Ampendwa, kumbuka siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, na ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka hapa Mkombozi Ministry na pia katika ufalme wa nuru na utakatifu, na ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti kwamba iweni nuru na iweni watakatifu. Wapendwa, tuishi maisha matakatifu. Tuishi maisha matakatifu wapendwa, tuweze kuangaza, tuwe nuru katika maisha tunayoyaishi kila siku, kila itwayo leo. Pendwa, uishi maisha matakatifu na uweze kuwa nuru.
Sio haya ya kuwa watu mnafanya ma excuses. Oh, hakuna mkamilifu, wewe unanihukumu kuangalia nje. Aha, kwa hiyo tuangalie wapi? Tuangalie wapi? Na hawa ambao hawajaokoka watajuaje kama wewe umeokoka, mpendwa? Ukiwaambia waangalie ndani, walishapokea macho ya kiroho, hawana Roho Mtakatifu wajue kwamba wewe umeokoka kweli. Na kingine, lazima kile ambacho kiko ndani yako kionekane kwa nje. Yesu hawezi kujificha ndani na nje haonekani. Ni Yesu wa namna gani? Wakristo mnaomuonea aibu Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana siku ya leo nakuuliza wewe, hivi umemfuata Yesu Kristo? Hivi wewe hapo ulipo ni mwanafunzi kweli wa Yesu Kristo? Na kweli wewe ni Mkristo wa kweli hapo ulipo? Na kama haujafahamu, sasa ujumbe ninaokuletea siku ya leo unasema kwamba hesabu au tafakari gharama kabla ya kuwa mwanafunzi au Mkristo wa kweli. Hapa ndo wengi sasa wanashindwa kuendelea na safari ya wokovu. Hapa wengi wanachanganyikiwa, na haswa katika nyakati hizi za mwisho ambapo tunaona wahubiri wa kipepo wengi wamejaa kila sehemu na kona ya dunia, mahubiri ya upotoshaji ya kila namna. Wanakwambia, oh, barikiwa, natamka baraka, oh, pokea, pokea. Naona pale umekaa chini, ndiyo baba, ndiyo baba, mnarukaruka tu, oh, pokea, oh, mwaka huu mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa hivi umehesabu, umeshawahi kukaa chini ukatafakari gharama za kuwa Mkristo au mwanafunzi wa Yesu Kristo? Ndio ujumbe ninaokuletea. Maana haya mengine ya kuwapotosha wapendwa, sio kweli, sio kweli. Mimi hapa sisemi kwamba Mungu hawezi kukubariki, lakini kanuni na taratibu za kimungu. Kumbuka Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Point. Na ukiangalia ukisoma maandiko matakatifu utaona kwamba Yesu alipokwisha kujaribiwa na mwovu shetani, akaenda kaanza kuhubiri. Ama alipohubiri, kitu cha kwanza aliwaambia watu nini? Tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Hajasema pokeeni magari, kuweni matajiri ndo mtawaonyesha watu kwamba Mungu amewabariki. Pendwa, hawa watu ni wapotoshaji. Injili za nyakati za mwisho, yani wanakutoa au wanakupotosha utoke katika uwepo wa Mungu. Yani wewe unashindwa kufocus kwa kile ambacho kilimleta Yesu Kristo. Ndio wanafanyaga hawa wapotoshaji, wanakufanya wewe yani ushindwe kutambua thamani yako ambayo ilimfanya mwana wa Mungu ashuke kutoka mbinguni awe mwanadamu, akaaibishwa, akapigwa, akatemewa mate, akapigwa mpaka akatundikwa pale msalabani. Msalabani pale mpendwa, sio kwa kuwa alikuwa ni mtenda dhambi, sio kwa eti alikuwa ni mtu mbaya sana aliyetenda maovu. Hapana, ni kwa ajili yako wewe na mimi. Na ukumbuke waliofanya mambo hayo, viongozi wao walikuwa ni hawa wa kidini. Wanasema the Pharisees and the Sadducees. Hawa mafarisayo na Masadukayo, hawa walimu wa sheria, watu waliojaa udini sana, wamesoma vya kutosha, lakini ambacho walikuwa hawana ni Roho wa Mungu.
Wala walikuwa hawajawahi kukaa chini wakahesabu, wakatafakari, wakatathmini, wakafahamu, wakachunguza kwa undani zaidi gharama ya kuwa Mkristo na mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na wengi wenu mnaokoka tu, oh, nimeokoka nakimbia. Hey, hey, hey. Mnaamini ukishaokoka tu mambo yani ni kucheka kucheka tu, hey, mafanikio Ndio mnaaminishwa, mnaambiwa. Na kwambia wewe mpendwa, sikiliza ujumbe huu upate kupona. Mwingine tu kajaribu kadogo tu kameingia, kadogo tu ana give in, anajiachia mzima mzima, Kichwa tu anaona wiki moja kichwa hakiponi, au wiki ya pili anasema hapa nimerogwa. Yesu inaonekana Yesu nguvu zimepungua, ngoja niende kwa unajua unakimbilia kwa nani? Eti mganga wa kienyeji. Na unaenda kule sasa. Kazi ya shetani ni kudanganya. Yule shetani hasemi ukweli hata siku moja. Sasa mpendwa, na wewe unayenitazama, wewe unayenichunguza, au wewe unayenisikiliza katika siku ya leo, mpendwa, kumbuka ninaleta hapa kwenye hizi channel mbili, Mkombozi Ministry na pia katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu, na kuletea mfululizo wa vipindi vya neno la Mungu kuhusu kuzitambua ishara za mwisho wa dunia, ishara za mwisho wa dunia. Maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba moja ya ishara hizo, ya kwanza iliyoanza nayo, tuachane na ile ya majengo, yale makanisa kubomolewa na nini, na ilishatokea ile, ilishatukia, lakini bado nakwambia na haya unayoyaona duniani haya yote yote yote, Yesu akirudi hakuna lolote au chochote kitakachobakia. Ndio maana unatakiwa kuita mambo haya ni mavi. Hey, maana Yesu akirudi anakuja na mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo ndo hapo ndo nyumbani kwa watakatifu wenye haki, wenye haki mpendwa. Kwa hiyo wewe ujiandae, ujiandae akirudi Yesu. Akirudi Yesu mpendwa, acha kukimbilia haya dunia. Manabii wamejaa upotoshaji wa ajabu, wengine hata Yesu, wengine hata kukemea dhambi. Wanakuambia hivi sio vitengo vyao, yaani wao hawahusiki hapa. Wanasema this is too much for me. Anawatea upuuzi upuuzi, mara waletee mamisi ndani ya kanisa, awaletee nini, na nyie hata mkicheza ndani ya kanisa singeri, ndomboro ya soro, rumba, yani vitu vyote. Unasema au sina Daudi alimchezea Mungu. Alimchezea ni kweli, kwa sababu maalumu. Sio kila siku tu alikuwa anacheza nguo zinaanguka. Ndio ulisoma kwenye Biblia gani? Alikuwa anamtukuza Mungu. Mungu ametenda, nasema hapa najiachia mzima. Na ilikuwa katika kiroho. Maana unaona kuna wengine walikuwa kama watazamaji hivi, wanamtizama, wanaanza kumhukumu, lakini ninyi mnapocheza eti mnamwabudu na kumsifu Mungu, ndio mnakuwa mnaangaliana tu, mnacheka, Ona mimi na angalia mimi, hey, twende Bwana, twende huku, twende huku, hey, twende 1 2 3 twende. Mungu, ulishasikia malaika mbinguni wanaabudu au wanamsifu jinsi mnavyosifu wapendwa? Toeni udunia ndani ya kanisa. Sasa hapa tunaongelea gharama. Gharama. Wewe ushahesabu gharama ya kumfuata Yesu Kristo? Acha tusome maandiko matakatifu mpendwa. Usije ukasema labda wewe unaniambia mawazo ya kwako. Hapana, mimi sijihubiri mwenyewe. Sitaki kwamba mimi nijulikane, lakini huyu Yesu ukimjua, ukimwamini, ukimfuata yeye, maandiko matakatifu yanasema kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mpendwa, hapa hatuhubiri dini, sio Pentekoste hapa. Maana na Pentekoste umeshakufa. Vyeo kupigania vyeo. Hatuhubiri Roma ni Katoliki hapa, hapana.
Hatuhubiri Anglicans, Assemblies of God, hatuhubiri Jehovah's Witness hapa. Hakuna mashahidi wa Yehova, hakuna Moravian, hatuhubiri wa Sabato, hatuhubiri Uislamu. Tunamhubiri Yesu Kristo peke yake, peke yake. Una kile ambacho wewe unakitaka, mimi na wewe, ni Yesu peke yake, sio dini. Na haswa katika nyakati tulizo nazo, watu wengi mtajikuta mnakosa mbingu kwa sababu wewe umeamini dini kuliko unavyomwamini Yesu. Na ndio maana hata hivyo vya askofu vyenu hivyo ambavyo vimekaa kielimu sana na kidunia, unasema wewe mbona wakosea heshima? Nimetaja jina la mtu hapa, anayehusika ndio atajua kweli, kijana huyu anasema kweli, anasema kweli. Sitaji jina la mtu kamwe, na alitaja jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Sasa mfuate Yesu Kristo, maana natumia jina la vyeo kujumu, yani hapa ni sijachagua, sijasema not specific. Nasema hivyo vichungaji vyenu, hao hivyo vya askofu vyenu hivyo vimekaa kule, vimekaa kidunia, yani hata kiroho kilishakufa zamani tu. Vingine vinakunywa pombe, vingine viko mwenye wanawake tu eti ni tukondoo, na kibaya hawana kondoo, wana mbuzi na fisi ndani ya kanisa. Kwa vinaanza kurana vyenyewe kwa vyenyewe, yani kupitiana tu. Ndio maana wewe usimame kiroho uone. Nasema simama kiroho, uambie wapendwa, tumekengeuka sana hapa, turudi mwa pale tulipoanzia, uone watakupinga wewe, watakwambia hivi, wewe haoni kama dunia inabadilika? Wanashindwa hata kuelewa kwamba Mungu habadiliki kamwe. Haleluya! Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele yote. He is the same yesterday, today and forever and ever. Sasa wao wanabadilika badilika kama kinyonga hivi. Leo unamwona na rangi ya kijani, kesho sijui ana pinki, kesho anakuwa na red, sijui siku nyingine sijui brown. Yani hawajulikani. Wakishaona kapesa sasa, hehe, si ndio wanawaaminisha na ninyi kwamba ukishampokea Yesu Kristo toboa kwenye maisha hivi. Angalia hata waimbaji wa nyimbo za Injili wanaimba ni vitu gani? Ni mafanikio, wa maadui zangu wafe, sijui nani wafe. Aliyekwambia Yesu alikuja watu wafe ni nani? Yesu alikuja hata adui yako huyo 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 ambaye unaona anakuchukia bila sababu yoyote aweze kupata uzima wa milele. Yani, na ndio maana unaona watu wengi wamepumbazika hapa duniani, wanaona kama Yesu amechelewa kurudi. Hapana mpendwa, yani yeye anataka uweze kusikia habari njema ya ufalme wa Mungu, utubu dhambi, uokoke, acha matendo maovu. Na ndio maana nimeshahubiri nikasema kwamba mpendwa, mwaka ubadilika, anza kufikiria kimungu zaidi, tembea na Yesu. Umekuwa na marafiki wengi wamekupotosha, wamekupeleka kila sehemu, umejikuta kwenye maovu ambayo hukukusudia wala hujapanga wala kwenye maisha yako ilikuwa unadhani utaenda njia hizo. Kwa nini? Kwa sababu ya hawa marafiki zako. Sasa muda huu waambie enough is enough, waambie enough is enough, I'm done. Yani sirudi huko tena, na mfuata Yesu. Pendwa, nasema hivi, wewe siku na saa ya kwako wewe hakuna anayefahamu. Achana na hawa manabii wajinga wajinga. Yani ushasikia wanatabiri mpaka vitu vya kishetani, wanatabiri uzinzi, mambo ya uasherati. Mtu anakwambia mwaka huu wa 2025 wanaume wengi nguvu za kiume zitaisha ghafla. Hivi hivi shetani mnamtafuta wapi? Na watu mnaishi mnasema hamjamuona shetani. Hao watu wasiomhubiri Yesu Kristo kanisa, yani iwe kanisani kwako. Na injili za leo cha ajabu, hakuna injili ya toba. Yani muda wa kualika watu wapite mbele waje kutubu ulishaisha.
Ulishaisha. Na hakuna mhubiri anayehubiri hivi anasema jameni, tubuni dhambi, Yesu anarudi. Akija wewe umeshajiandaa. Wewe unamfuata Yesu au unamfuata dini mpendwa? Je, unajua gharama ya kumfuata Yesu, ya kuwa naongelea mwanafunzi wa Yesu, yani Mkristo aliyeokoka, huyu ambaye hana dosari, yule ambaye anajua Mungu ni wa namna gani, kuishi katika kanuni au kuishi kwa kufuata kanuni na taratibu za kimungu. Mungu wetu ni mtakatifu wapendwa. Tusome maandiko matakatifu hapa katika Injili ya Luka hapa sura ile ya 14 tutaanzia mstari wa 25. Maandiko matakatifu yanasema hivi: umati mkubwa wa watu ulikuwa ukisafiri pamoja na Yesu. Haleluya. Na wewe nakutamkia baraka mpendwa, safiri na Yesu, tembea na Yesu siku zote, acha dini. Najua mtu akifahamu wewe Pentecost anaona jamaa ameokoka. Wapentekoste wengi wamekufa. Na tunapoongelea Pentecoste mpendwa, tunaongelea hizi dini zote tunazoziona, ma Presbyterians, ma Anglicans, sijui nini na nini na nini, hivi vyote wote wanajiita ni Wakristo. Wakristo wasiomfuata Kristo mwenyewe. Yaani hasara hii ni kubwa sana. Anyways, kwa hiyo unaona kulikuwa na umati mkubwa wa watu wanasafiri na Yesu. Usiniulize walikuwa wanaenda wapi. Tuendelee kusoma. Nasema wanasafiri pamoja na Yesu, naye akageuka akawaambia. Naona, kwa hiyo walikuwa ni wengi wengi sana, wanaona kama wanamfuata Yesu Kristo. Ni kama hivi hivi ilivyo, vivyo hivyo ilivyo katika kanisa lenu, wamejazana watu kibao hivi, yani mpaka mmekosa hata nafasi ya watu kukaa. Wote wanamfuata Yesu Kristo. Lakini sasa cha ajabu juu hapa, Yesu yeye anatambua, anakufahamu wewe kutoka within inside out, yani kuanzia ndani mpaka nje. Yesu akitizama tu hivi anajua wewe una fake tu around. Kwa hiyo Yesu akageuka akawatazama. Hapa ndio tunaanza tuone kweli niye wote ambao mmerundikana ndani ya kanisa mnafahamu kweli gharama ya kumfuata Yesu na gharama ya kuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo. Haleluya. Unafahamu wewe, unafahamu. Sio hayo mnayoyaona wapendwa. Amegeuka, anaona umati mkubwa, kasema hawa ngoja niwape ujumbe mkavu mkavu, ambao sio rahisi kupokea. Nione watafanyaje. Najua mpendwa, kama ufahamu, Mungu hana hasara na kifo chako. Hasara ni ya kwako mwenyewe, maana yeye alishatoa njia. Na ndio maana siku zote tunakuhubiria, tengeneza na Yesu. Usijidai, oh, ukifa leo Mungu anapata hasara. Aliyekwambia ni nani? Mungu anaweza kutengeneza wanadamu wengine kutoka kwenye haya mawe mnayoyaona, hiyo miti unayoiona wewe. Na ndio maana Mungu alitoa njia mapema tu kabla hata wewe hujazaliwa, akasema option ni yako hapa, wewe ndio utachagua mwenyewe. Kwa hiyo Yesu akageuka, umati akaona ni wengi, kama ninyi mlivyorundikana. Ushaona watu wanasema acha tu watu waje, yaani watu wamerundikana ndani ya kanisa, yaani wamerundikana kabisa, ni wengi. Lakini cha ajabu, uzinzi humo humo, umaraya humo humo, wachawi humo humo, mafisadi humo humo, matapeli humo humo, majambazi humo humo, wasengenyaji humo humo, sijui yani mpaka wao na wao wanakurana wao kwa wao. Waimbaji maraya, watu wana ugomvi, wanachukiana, wanakuja kanisani, wana kabisa una uhasama na ndugu yako, mnaingia kanisa hili moja, hakuna anayesema jameni, njoni mtengeneze na Yesu.
Bwana Yesu atuhurumie kweli wapendwa. Hizi ni siku za mwisho sana, siku hakuna aijuae. Kwa hiyo hapa akageuka, ameona umati na wachungaji. Angalia una watu kiasi gani. Geuka, watazame, waambie ukweli. Waambie ukweli mpendwa. Na kama mchungaji hajawahi kuambia hao viongozi wenu hao, maaskofu wenu hao, hawakwambii ukweli. Sasa mimi nakwambia ukweli mkavu mkavu tu, na kumeza lazima uwe na maji mengi ya kiroho, chemchemi ya maji pata kwa Yesu mpendwa. Tanguliza maji, maji yabubujike maji. Kwa hiyo akageuka umati. Hapa ameandika, wanasema umati, wanapotumia Kiswahili cha umati kwamba huu ni wingi wa watu, watu wengi kwa lugha nyingine. Kwa hiyo na wewe unaweza kujidai una watu. Najua Mungu hatishwi, au Mungu kinachomshawishi Mungu sio wingi wa watu ambao wanaingia hapo ndani ya kanisa. Angalia pa kipindi Mungu anataka kuiangamiza Sodoma na Gomora, anakosekana au wanakosekana hata watakatifu wangapi? Watatu. Kwa hiyo Mungu, yani hiyo namba, hizo namba ya waumini ulionao sio shida kwa Mungu. Na ndio maana wewe ujichunguze, maana siku tulizo nazo watu wengi wanapenda waende sehemu ambapo hawakwaziki. Yaani wanaamini kwamba injili kama hii inayohubiri inawakosea adabu na heshima, unawakwaza au waheshimu. Injili hii haiheshimu mtu. Hapo penyewe mpendwa, umebugi, ameshaferi kabisa. Kwa hiyo geuka mchungaji, mwinjilisti, geuka, tazama huo umati ulio nyuma yako hapo, hao waliojaa ndani ya kanisa, wape ukweli mkavu kama Yesu alivyowaambia hapa. Akawaambia, sikilizeni sasa niwaambie. Tusome. Akasema hivi, akageuka akawaambia hivi, mtu yeyote, huyu ni Yesu, mtu yeyote anayekuja kwangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu kama hatanipenda mimi zaidi ya baba yake. Au anasema kwa Kiswahili kingine, kama hawezi kumkana baba yake na mama yake, mke wake, watoto wake, ndugu zake, dada zake, naam hata maisha yake mwenyewe. Gharama ya kumfuata Yesu, gharama ya kumfuata Yesu. Kaa chini, hesabu, tafakari mpendwa, unamtaka Yesu yupi? Yesu wa Tongareni, Yesu wa Kenya, au unataka Yesu wa kweli? Kama ni Yesu wa kweli, anasema kwamba mtu yeyote anayekuja kwa Yesu, anasema hawezi kuwa mwanafunzi wake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona kwamba tunaenda kwa Yesu, hatuendi kwa Upentekoste, hatuendi kwa Roman Katoliki, hatuendi TAG, EAG, T whatever, hatuendi Moravian, hatuendi Mashahidi wa Yehova, hatuendi kwenye dini. Anasema unaenda kwa Yesu, alafu unafanyika kuwa nini? Unafanyika kuwa nini? Anasema unafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa anasema hauwezi kwenda kwa Yesu ukawa mwanafunzi wake kama haumpendi Yesu zaidi, au hauwezi kumkana Baba yako, mama yako, mke wako, watoto wako, shangazi zako, wajomba zako, ndugu zako, dada zako, baba zako, mama, wote wote wote. Na akasema zaidi ya yote, na usipende maisha yako, usipende na maisha yako kuliko unavyompenda Yesu Kristo. Hiyo ndio gharama mpendwa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine wanasema deny yourself, ujikane mwenyewe. Hapa watumia Kiswahili cha kueleweka vizuri sana. Anasema deny yourselves, yani ujikane mwenyewe. Unavyowachunguza Wakristo wa leo ni watu wa kujikana, unavyowaona na viburi walivyo navyo, naenda nimesoma theolojia, mwana theolojia wa kwanza. Usione masomo ya theolojia. Aliyekwambia mpendwa kumtumikia Yesu mpaka ufanye hayo yote ni nini? Ni nani? Ni nani aliyekwambia hayo? Unahitaji Roho wa Mungu. Mimi siwezi kufundisha chochote, yaani kwa kutumia elimu tu ambayo nimesoma ya theolojia sijui nini. Mpendwa, siwezi kukusaidia kwa namna yoyote, wala siwezi hata kidogo mpendwa. Nakwambia ukweli kwamba siwezi, siwezi mpendwa, siwezi. Roho Mtakatifu tu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, maana huyu ndio mwalimu wa kweli, sio theolojia ambayo mtu anaweza kuwa amefanya au hajasoma theolojia. Yani hiyo haihusiani. Wewe unachoangalia tu, huyu anahubiri maandiko matakatifu, anakemea dhambi, anakwambia njoo kwa Yesu, anakwambia fanikiwa, toboa, barikiwa, ruka, fanyaje, mambo kama haya. Eti huyo mhubiri wenu anakwambia nini? Sasa Yesu akawaambia, amegeuka akaangalia, akachunguza, akaona umati kweli wa watu. Kwa hiyo Yesu alijua kwamba japo hao watu wanatembea naye, wanaongozana naye, alijua kwamba hawa sio wanafunzi wake, wala hawana hata hamu ya kuwa wanafunzi wake. Labda tu walikuwa wanataka vitu fulani fulani, mafanikio, labda wapate vyakula kama ninyi ilivyo. Yaani umeokoka, wamekudanganya. Ukishaokoka, oh, lazima utabarikiwa, lazima utatoboa, oh, sijui nini. Unasemaje? Unasemaje? Amekwambia hapa mpendwa, amesema hauwezi, na wewe usipoacha dhambi zako, wewe usipokubali mpendwa, akujikana mwenyewe. Maandiko matakatifu yamesema hapa, ujikane wewe mwenyewe, sio mimi nimesema. Huyu ni Yesu akasema, yani usipende maisha yako kuliko unavyompenda Yesu Kristo. Na akaendelea na kusema hivi, yeyote asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Haleluya! Hapa sasa ndo utajua maana ya msalaba ni nini. Maana msalaba tunaoongelea hapa, mfano mzuri ni yale yote Yesu aliyoyapitia. Kama ulikuwa haujui maana ya msalaba unaoongelewa hapa, ya hesabu yale yote Yesu amepitia, kutengwa na hawa Masadukayo na Mafarisayo, hawa watu wa kidini sana, wanamuona yeye anahubiri Injili ambayo haiendani na mafundisho yao ya kitheolojia waliokuwa wanafundishwa. Kwa hiyo alikuwa anapingwa vikali na watu hawa, mpaka wanaanza kuwa wanatafuta makosa makosa, anakosea wapi huyu Yesu, tumunase. Unaona walivyokuwa pumbavu, wanashindwa yani, japo walikuwa na elimu za kutosha sana za Torati, lakini bado walikuwa hawana roho wa Mungu. Ndiyo maana hawakufahamu kwamba huyu Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu aliye hai.
Bado hao wanatafuta makosa makosa. Sasa ndo akaja kumkataa mpaka process au taratibu za kumkamata, kumtesa na kumsulubisha. Wanahusika hawa hawa Mafarisayo na Masadukayo, na hawa ndio viongozi tulio nao, hao maaskofu wenu, hao wachungaji wenu. Sisemi kama ni wote, nimesema hivi, atakaye kuadhika, yani huyu ndio wa kwanza, ni wewe, naongea na wewe. Kama hujakwazika, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Nikuite vichungaji, nasema vichungaji kwa nini? Vichungaji maraya vipo. Kwa nini? Kwa sababu theolojia hiyo imekuwa ni mifumo ya kidunia sana. Mtu amesoma katika mifumo ya kidunia, akasomea mambo ya Biblia, theology studies, alafu akipata degree yake kwenye mifumo ya kidunia, alafu kanisa linamleta huyu akawafundisha, alafu wanamwita alikuwa ni mwalimu, amebobea, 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 hana roho wa Mungu, amebobea na anakupa pumba huyu. Kwa hiyo Yesu amesema, mpendwa, gharama ya kumfuata ndio hiyo. Yaani wakatae, wakatae, mkane, usimpende. Usimpende baba yako, mama yako, dada yako, kaka yako, wajomba zako, shangazi zako, binamu zako, nani, hawa wote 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 usiwapende kuliko Yesu Kristo. Hata mke wako na watoto wako uliowazaa, boyfriend wako, mchumba wako, usimpende kuliko Yesu Kristo. Shaona kikaa huko kwa wazungu, jamani, nakwambia mimi niko tayari acha vyote nisipoteze mchumba wangu. Ka shetani kadogo kadogo aka. Kwa hiyo akasema mpendwa, na kisha anasema hivi, yeyote asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hapa ndio Wakristo hawataki kusikiliza. Yaani hapa Wakristo hawako tayari kukubaliana na neno hili, japo ni maandiko matakatifu. Anasema mimi nibebe msalaba, mimi nataka Mungu anibariki, Mungu nibariki. Na ndio maana unaona Wakristo mnapoenda kuomba, Baba tutoboe mwaka huu, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa nini. Mimi nakusemea tu, uwe ni mwaka wa ushindi. Shinda mwovu shetani, shinda dunia. Mwaka wa mabadiliko, mwaka wa revival, mwaka wa matengenezo na Bwana, mwaka wa matengenezo na Yesu. Mpendwa, gharama ya kumfuata Yesu Kristo, gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, gharama ya kuwa Mkristo wa kweli ambaye anamfuata Kristo mwenyewe. Amesema wewe mkatae dada yako, baba yako, mama yako, kaka yako, mkatae mke wako, watoto wako, ndugu zako wote. Naona nikodolea macho na nisema, kwa hiyo ndio maana haunipendi. Mimi sijakwambia sikupendi. Mimi sikupendi wewe kuliko ninavyompenda Yesu. Nenda kanishtaki mahakamani. Nenda kaiambia serikali yako kwamba nimesema sikupendi wewe kama ninavyompenda Yesu. Nampenda Yesu zaidi kuliko ninavyokupenda wewe. Kwa hiyo wewe mke wako akwambia anampenda Yesu kuliko anavyokupenda wewe, uanze kununa. Oh, kumbe anipendi. Umeshaonyesha, oh, wana nini nini, wewe hauwezi kuchukua nafasi ya Yesu katika maisha ya mtu. Na anaposema hivi, sijasema mwanze kugombana kwenye familia eti hata mnakosa kufanya maamuzi pamoja eti wewe mimi naenda kumtumikia Mungu kanisani. We, huo sio utumishi peke yake mpendwa. Oh, kanisa linaanzia nyumbani, maana kanisa ni wewe mwenyewe na mume wako na watoto wako na familia yako yote. Haleluya. Anasema asiyekubali kuchukua msalaba wake, huyu hawezi kuwa mwanafunzi wake. Unafahamu mateso Yesu aliyoyapitia, kukataliwa, kutengwa, au kufanyaje, amekataliwa vya kutosha tu.
Na cha kusikitisha ambacho wewe unatakiwa ufahamu, ukisimama kiroho, ukikemea dhambi, ukiwaambia watu sadaka haikupeleke mbinguni, hautapata nafasi ya kuhubiri kwenye kanisa lolote. Wachungaji, viongozi wenu, hivi viaskofu hivyo vimekaa kipesa sana, maslahi. Ndio maana unaona yani mtu ana tabia za kishetani shetani, lakini kwa kuwa ni mtoaji mkubwa ndani ya kanisa, kwa sababu anakaduka, anakakazi serikalini, ni shetani wa kutosha, bado anasikilizwa mpaka jimboni, mpaka huko makao makuu. Sijui mnaita makao makuu. Mimi makao makuu ya kwangu, ya kiongozi wangu hapa hapa duniani, maana namfuata Yesu Kristo. Na wewe ndugu, ninakusihi katika siku ya leo, mfuate Yesu Kristo, maana anarudi. Sio kwamba amekawia, hapana, anakupa nafasi kwamba utengeneze maisha, utengeneze maisha na Yesu. Mpendwa, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi na mtawala wa maisha yako, sio mtawaliwe na viaskofu ambavyo haviombi. Mambo ya kutatua kiroho vinatatua kimwili zaidi. Vinakuja mtu ambaye amekuwa anatendewa maovu na mabaya ndani ya kanisa, anaachwa kwa yeye amesimama kiroho, alafu vivyo simama kishetani shetani na kipepo pepo ndio wanakuja na visapoti. Kwa nini? Vinatoa pesa. Hata ni vichawi ndani ya kanisa. Yaani hapa ni makanisa yote. Hapa ninaposema kanisa, wapendwa, ni kwa sababu mmeshazoea lugha ya kanisa kwamba ni hayo majengo yenu au hayo ma non for profit organizations, Pentecoste, Roman Catholic, Presbyterian, Anglikana, Moravian, Wasabato, wanani, Mayahudi, sijui manani, sijui Buddha, Hinduism, vyote Uislamu, hayo ni ma organizations. Kwa hiyo ndio maana natumia lugha au dini, au nitumie lugha ya neno dini au kanisa kama ni mlivyozoea. Kwa hiyo Yesu anakuambia wazi, mpendwa, gharama ya kumfuata yeye ni ipi? Atuendelee kusoma, anasema hivi: ni nani miongoni mwenu ambaye kama anataka kujenga nyumba hakai kwanza chini na kufanya makisio ya gharama, aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha? La sivyo, akiisha kuweka msingi, naye akiwa hana uwezo wa kukamilisha, anasema wote waionao wataanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini hakuweza kukamilisha. Usiishie njiani mpendwa. Nimeokoka. Unaenda siku ya kwanza, ya pili, wiki ya kwanza, wiki ya tatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa unaofuata, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, unasema haisomi hata kwenye Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu ninyi mnaokoka kwa nia mbaya, hamjahesabu gharama. Kaa chini, amesema hapa, anasema kwanza fanya makisio. Itakugharimu nini au inakugharimu nini kumfuata Yesu Kristo? Kwa hiyo watu wasije wakaanza kukudhihaki na tumeshindwa kuendelea na safari. Akutoka kwenye dini, kwenye Pentekoste, kwa sababu umeona pamenuka, pameoza, akutoka kwenye dini lolote. Sio kwamba umemwacha Yesu, hapana. Hapa tunaongelea tu kumfuata Yesu. Hatuongelei kuwa ndani ya dhehebu, hatuongelei kuwa ndani ya kanisa, kwa sababu mpendwa, kanisa sio Yesu. Yaani kanisa inamaanisha jengo, lile jengo lenu, au hii organization, Upentekoste au Uislamu, Uromani Katoliki au Upresbyterian, Umoravian, Usabato. Huyu sio Yesu, hapana. Hapa hakuna Yesu hapa. Naongelea kumfuata Yesu. Kwa hiyo Yesu sio dini, na wala Yesu Hapatikani ndani ya dini au ndani ya lile jengo waliojenga. Kwa hiyo mtu kutoka akule kwa sababu umeona mambo hayasomeki, Yesu hapewi sifa na utukufu na heshima na shukurani, ukaamua mimi natoka naenda, nataka nikae nyumbani, nisali nyumbani, au nianzishe dini au nianzishe ibada inayomtukuza Yesu Kristo. Mpendwa, hapo ni kwamba hujapotea. Wewe umebakia kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. As long as you stay with Jesus. Kibaki na Yesu, ukimfuata yeye, ukimwamini yeye, au ukiendelea kumtukuza, kumtumikia na kumshuhudia au kuwahubiria watu habari za Yesu Kristo. Sio haya maujinga ujinga. Unaambia watu tubuni dhambi kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya. Haleluya. Sasa watu wengi siku hizi anajidanganya, anaona akitoka kwenye, yani amekuwa kama mimi nilivyokuwa. Nimekuwa nimezaliwa ni Mpentekoste, wazazi wako pale. Anikwambia Sunday school tulikuwa tunaenda vya kutosha. Yaani ukimisi Sunday school mtapambana na wazazi. Au siku hiyo, yani Jumapili unashinda, yani umenuna kweli kweli. Sio vitoto vya kizazi hiki. Yaani nimezaliwa tu ni touch iPhone, eh? Unaona iPhone? iPhone tu. Kitoto kidogo hivi. Havipelekwi kufundishwa makanisani. Na penye wakienda kanisani hata wanavyofundishwa ni vya ajabu ajabu. Sisi pale tulikuwa tunaambiwa Yesu, mnaimba Yesu, mnatamka Yesu, Yesu anavyopenda watoto. Lakini siku hizi ni masherehe na vitu vya ajabu ajabu vinavyoendelea. Sasa mtu amezaliwa kwenye Pentekoste, amekuwa, amelelewa kwenye Pentekoste. Cha ajabu hajawahi kunena hata kwa lugha hata siku moja. Amekauka kikamilifu kweli. Pentekoste mpendwa, yani lazima uishi maisha hayo, sio vinginevyo. Watu ambao yani maandiko matakatifu yanasema, unaona Yohana Mbatizaji alipokuwa akibatiza, alibatiza kwa maji, lakini sasa anawaambia wale watu watubu, watubu na kuungama dhambi zao, yani kutubu huko. Alafu akamwambia hivi, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini ajaye huyu ni mkubwa sana, huyu atawabatiza kwa Roho na moto, fire. Atawabatiza kwa Roho na moto. Sasa watu moto umeshazima, roho hayumo, ameshakufa ndani ya makanisa. Kwa hiyo mpendwa, lazima ujue gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Haya mambo ya kubarikiwa, kuinuliwa, wakuone wewe yani hauna chochote. Ushasikia hata manabii zenu hawa mashetani wakubwa anasema eti lazima utafute pesa bwana, utawahubirije watu au watakuelewaje na kipindi? Hauna hata pesa, lazima upate pesa kwanza. La. Shetani hawa, mashetani, mashetani hao. Hata viongozi watakao sema hivyo wa serikali kwamba wapendwa, tafuteni pesa kwanza nini. Mtu anakuja anataka msaada wa kimwili, sasa utampaje maombi kama sina? Unasema vile Petro na nani walivyosema, wakamwambia yule aliyekuwa naomba marangoni, wakasema fedha, shamba, almasi na nini na vyote hatuna, lakini kile tulicho nacho tunakupatia kwa jina la Yesu Kristo, simama, tembea, nenda. Haleluya. Sasa wewe unatumia akili zako na ushetani mwingi, eti ndio unatuambia unahubiri injili ya kweli. Kwa hiyo akasema, mpendwa, ukitaka kujenga nyumba lazima ukae chini ufanye tathmini, makisio. Je, nitaimaliza itachukua gharama kiasi gani? Au nitaishia kwenye msingi? Hapa ndo anakuambia usifanye hivyo, wa maana watu wataanza kukucheka, kukudhihaki wewe kwamba umeshindwa kukamilisha safari.
Na ndio maana kuna mwimbaji zamani walipokuwa hawaimbaji wanaimba vizuri, anasema Bwana niongoze nimalize mwendo salama. Yesu niongoze nimalize mwendo salama. Yesu tembea na mimi. Yesu nataka kutembea na wewe. Yesu kuwa na mimi katika safari hii, maana pasipo wewe siwezi. Lakini sasa hivi atakuja kunibariki, atakuja kuniinua. Hey, hey, luka luka, Yesu ni jemadari, anabariki, anainua, twende. Mnacheza tu. Ngoja umaskini kunyoshe hapo, ndio anakuambia wewe hujaokoka vya kutosha. Najua shetani sio kaka yako, shetani sio shemeji yako, shetani sio binamu yako, shetani sio wifi yako, shetani sio shangazi yako mpendwa. Hey. Huyo ni mwana wa uasi huyo, anapiga uongo wa kutosha kuwapotosha ninyi. Kwa hiyo akasema, au ni mfalme gani atokaye kwenda kupigana vita na mfalme mwingine ambaye hakai chini kwanza na kufikiri iwapo akiwa na jeshi la watu 10,000 ataweza kupigana na yule anayekuja na jeshi la watu 20,000? Kama hawezi, basi wakati yule mwingine akiwa bado yuko mbali, yeye hutuma ujumbe wa watu na kuomba masharti ya amani. Avivyo hivyo yeye miongoni mwenu ambaye hawezi kuacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Amesema kuacha vyovyote ulivyo navyo, hivyo takataka, mali, pesa, wake nini, majumba na vyote, anasema acha, acha, acha kama hawezi mpendwa. Sasa hizo injili nyingine mnazohubiri wapendwa, ni injili gani? Ni injili gani? Anasema kama hauwezi kuacha, amesema usije ukasema ni maneno yangu. Amesema hivi, vivyo hivyo yeyote miongoni mwenu ambaye hawezi kuacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Acha marafiki zako, acha ndugu zako, acha vyote, pesa, majumba, magari. Sasa uangalie hao manabii zenu au maaskofu zenu ambao wamekaa kule tu na mavitambi yanaendelea kuongezeka, wamejikalia tu, tuma sadaka, leta hizo sadaka na vikumi, mbona we mchungaji hujaleta hapa, wewe unatuibia na tutakufukuza. Wamekaa pale tu, hakuna maombi, wamebobea theolojia. Sijasema kusoma ni kitu kibaya wapendwa, sijui kanielewa vibaya, lakini ukisoma ukashindwa kupata roho wa Mungu haikufaidi chochote. Kwa hiyo amesema lazima uache, mimi na wewe tuache vyote tulivyo navyo, ndio utakuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa wewe kweli ni mwanafunzi wa Yesu? Hiyo ndio swali natakiwa ujibu leo. Kweli wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Wewe hapo ulipo, ninakuuliza mpendwa, hapo ulipo wewe kweli ni mwanafunzi wa Yesu au ni mwanafunzi wa askofu fulani, mwanafunzi au Mkristo wa mchungaji fulani? Yaani mchungaji mwenyewe anatakiwa awe mwanafunzi wa. Sasa wameshajiita maprofesa, wana ma PhDs. Anaona mimi sio mwanafunzi wa Yesu, mimi ni wa pili kwa Yesu, ndo anakuambia wengine. Mashetani kama hawa. Sasa nasema mpendwa, kuwa mwanafunzi wa Yesu, wakatae watu wote, yaani usipende mtu yeyote kuliko Yesu au kitu chochote kuliko Yesu, na lazima ukubali kuacha vyote ulivyo navyo. Waangalie watumishi wale wanafanyaje, kila wanachokiona bring here, kila kana sadaka vikumi bring here. Hawajali hata maisha yako ya kiroho, hawajali. Kwa hiyo akasema hivi mstari wa 34, Chumvi ni nzuri, lakini chumvi ikiwa imepoteza ladha yake itafanywaje ili iweze kukolea tena? Hapa ni shida. Akasema haifai ardhi wala kwa rundo la mbolea, bali kutupwa nje. Mwenye masikio ya kusikia na asikie, mpendwa. Haleluya. Anakwambia wewe na mimi ni chumvi, lakini sasa ile chumvi ikishapoteza ladha yake, anasema utafanyaje mpendwa ili kwamba ile ladha irudi? Anasema haifai tena, haifai tena hata kwa ardhi, kilichobaki ni kutupwa huko. Na hawa ndio walokole wa Kristo waenda makanisani tulionao. Mwanzoni ulikuwa chumvi, ila sasa hivi ni chumvi ambayo imeshapoteza ladha. Kwa hiyo haufai tena, na ndio maana nakwambia jichunguze siku ya leo, ajichunguze mpendwa, maana gharama ya kumfuata Yesu amesema wazi, ameweka wazi. Huo umati, huo wingi wa watu ndani ya kanisa lenu, hiyo sio hoja kwa Yesu. Hiyo haimtishi Yesu Kristo, maana yeye anawatazama, amegeuka, anawatazama kupitia ujumbe huu, anauliza, kweli wewe ni mwanafunzi? Unafahamu gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo? Na kama haujui mpendwa, ujumbe wa leo umekufikia ili kwamba wewe upone, maana hizi ni nyakati za mwisho. Wapendwa, dunia imeisha, dunia imeisha. Asije kakudanganya mtu kwamba mambo yatakuwa mazuri siku za mbeleni. Hapana, kadri siku zinavyoisha ndivyo mambo yanazidi kuwa mabaya, mabaya, mabaya. Kwa hiyo utajikuta pabaya kwa kuwa wewe hautaki kusikiliza habari njema ya ufalme wa Mungu. Mpendwa, niamini kwamba umepokea ujumbe huu na umeelewa hapa gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Yesu hajaja ili kwamba wewe uwe tajiri, uonekane una pesa, magari na majumba na nini, mafanikio ya namna zote. Amesema yeyote ambaye hayuko tayari kuacha vyote, marafiki zako tupa huko, wewe baki wewe na Yesu. Maana ukishampata Yesu, neno la Mungu linasema wazi kwamba umepata vyote vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Hakuna mwanadamu atakaye kufikisha popote. Mimi siwezi, mchungaji wako hawezi, askofu wenu hawezi kukupa kibali cha kufika mbinguni. Anayeweza ni Yesu huyu ninayemhubiri kwako. Mpendwa, ubarikiwe wapokea maneno haya katika siku ya leo. Niamini kwamba utawapa ndugu na jamaa na marafiki wajue gharama. Gharama ya kumfuata Yesu ni kubeba msalaba wako. Utapitia mateso, utapitia tabu na shida, utalala njaa, utakataliwa na dini lako, watakufukuza viongozi wa dini, maaskofu kutoka jimboni. Wewe, hiyo ndio gharama ya kubaki kwa Yesu, kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, mpendwa. Kwa hiyo ujumbe huu wape ndugu na jamaa na wao wafahamu, na naamini Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo, nami ninakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.